Waziri Mkuu mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Kwanza nikupongeze kwa ujasiri Mheshimiwa, hongera kwa hili.
Asante sana, tunashukuru.
Naam, kwa upande wako umeshiriki na umepata chanjo, unaizungumziaje kwa ufupi?
Hapana, kwanza nianze kwa kuipongeza sana serikali ya awamu hii ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi aliofanya leo, kwa maana ya kulifanya jambo hili sasa liwe public, lionekane, ili tupunguze sasa wale malipyoto ambao wanajifanya wao ni wajuzi zaidi, wanajua kila kitu, lakini wanapotosha. Unaona? Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwamba at last tumefikia hatua hii nzuri. Kama watu wanataka kuendelea kubishana bishana, wabishane against tukio sasa la leo. COVID ipo. Hata ukijidai kufichama namna gani, ipo. Kinachofanyika sasa ni jitihada za dunia kuona wanakabiliana namna gani na hili tatizo. Naona? Sasa yamezuka maneno mengi kama watu hivi ujanja ujanja ujanja, lakini lazima sasa uchuje. Naona hivi huyu ambaye anataka kuja kuua Afrika yote hiyo dhamira anaitoa wapi?
Upotoshaji mwingine ambao upo ni pamoja na kusema kwamba hata ukiweka shilingi inaganda, lakini wengine wanasema utageuka zombi. Baada ya kuchanja umejisikiaje?
Hamna lolote bwana. Sasa watu walete shilingi basi tujaribu tuweke hapa kama litaning'inia. Sasa kuna mwingine alikuwa anaonyesha ile ya umeme ile kwenye clip moja hivi. Mwingine akaja akaijibu, akachovya maji akapaka hivi, akachukua kale kabeti balba akaweka ikawaka. Akasema ikikama into contact, kwa sababu sijui kuna vitu gani humo kati ya upande mmoja na wa pili, obviously itakupa lighting. Naona hujachanja. Naona? Kwa hiyo ukichanja unashangaa kitu gani? Kama ni factor iko ndani ya taa basi tukubali tu. Lakini hizo zote ni mimi issue kubwa hapa, ninyi mna kitu gani mbadala ambacho mtuconvince sasa kama jamii kwamba you are more scientific, ninyi ni wajuaji zaidi, kwa hiyo tuifuate hiyo mnayoisema.
Na mwisho kabisa, baada ya kuchanja, lakini pia tumeambiwa kuna kujifukiza, utaendelea kujifukiza?
Sasa kujifukiza ile imeshakuwa kama tradition tu. Unajifukiza kwa sababu haina madhara kwa upande mmoja, na ukienda kama Norway ni jambo la kawaida tu, wanaita steam bath. Unaoga lakini kwa kutumia mvuke. Kwa hiyo mimi naifanya hiyo sana tu essentially kwa sababu tunaona ni namna nyingine ya kufanya mwili wako uzidi kuwa imara zaidi. Kwa hiyo haina madhara ile.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Utaifanya tu.
Asante.